Tafutieni Nana Dolls Disemba mle ubwabwa ni maneno ya Ali Kamwe, ambapo mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ali Shabani Kamwe amefunguka kuwa amevutiwa na maneno ya Nana Dolls mpaka kuchapisha video yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa anataka ampate kwa sababu ana zawadi yake amemwandalia. Kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe anadai kwamba mdada huyo kuna kitu ambacho anataka kukifanya, huku akiwa anaweka wazi kwamba yeye anataka amuweke ndani kabisa. Kwa mujibu wa Ali Kamwe anasema Ali Kamwe ameweka bayana hisia zake za kimapenzi kwa mwanadada huyo Nana Dolls na utayari wake wa kumuoa kabisa na kuweka ndani. Kwa mujibu wa Ali Kamwe anadai kwamba yeye kwa sasa ana takribani mwaka mmoja na nusu hajawa kwenye mahusiano, lakini kwa maelezo yake anasema kwamba maneno yake ambayo aliweza kuyazungumza yalimvutia na hivyo akatamani mpaka akamweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba wamtafutie popote pale kama mtu ana namba ili mwezi wa 12 watu waweze kula ubwabwa. Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye ameonyesha matamanio ya kuweza kuvutiwa na mdada huyo kutokana na maneno ambayo aliweza kuyachapisha, huku akiwa anawasema vijana wawili ambao walikuwa waking'ang'aniana kwamba kila mmoja anamdate yeye, kwa kudai kwamba vitoto vidogo ambavyo havijamaliza havijaacha hata kunyonya vimekaa vinagombaniana kunidate mimi, hawataniweza, ni watoto wadogo. Ndipo ambapo maneno ambayo yaliweza kumshawishi na aweze kuonyesha hisia zake Ali Kamwe kwa mwanadada huyo Nana Dolls ambaye ni mrembo na mjasiriamali kutokea hapa Tanzania. Hivyo pengine popote pale alipo mwanadada huyo, kama ikitokea akikutana na Ali Kamwe, basi tutegemee chochote kutoka kwa wawili hao, aidha ndoa au kuingia kwenye mahusiano moja kwa moja na kijana huyo ambaye ni machachari zaidi zaidi. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.